Ah, ni Monday tena na ulichapa blunder on Friday. On Friday uli relapse. Hii weekend yote mzima umeshinda ukikata maji, umeshinda ukikuwa mlevi, something yenye ulikuwa umesema utairudia tena. But acha nikushow kitu moja, my bro, my sis. Do you know what? Ni God alifanya uka relapse. Ni God aliacha urudi kwa hiyo club, urudi hao mabeste wako so that uone hakuna kitu ulikuwa na miss. Aya, so umespend time na mabeshte wako, umerudi kwa ile club, umeona hakuna kitu imebadilika, there was nothing that you are missing. So bro, tutafanya is to pick up your broken pieces and you continue with your sobriety journey. Yes, hakuna kitu kubwa ati imefanyika ati sasa utabaki hapo chini usema ati you are a failure, wewe ni mlevi, atuendelee kukunywa. That is what the devil wants. Nilikuambia hii ni spiritual warfare. And trust me, alikuwa anangoja kubreak na hii Friday imepita. Si leo ni Monday? Kitu utafanya ni kuendelea nayo sobriety journey yako. Mi nakuambia hii ni vita, na mi sikudanganyi. Hapo before the devil alikuwa na appear ni kama ana win the battle, but the final war tulisikizanaje? Ni God anashinda. And before we continue, I go by the name Stamminah Gusto Omwesiomo Esimba. Make sure to subscribe to this channel and also make sure, hii ndio important sana, umeselect your bell button so that anytime na upload a new video ukuwe notified. Where were we? Let's continue. And let me tell you one thing. Ile time mtu anga amedecide kuacha tei, umeanza hiyo sobriety journey yako, that is when the devil waga amewage a battle against you. That is when the devil anakujaga na kuambia, bro, manze, you are missing out. Hmm? Ukijua vile mabeshte wako wanakula sherehe saa hii, eh? Msee, unaona hata ule dem yako, unaona hata ule chali yako, ule mpango wa kando. Ah, saa hii kuna mtu mwingine amemchukua. Wacha nikwambie, hakuna kitu una miss. Si umerudi huko? Hata mimi nilipitia hapo. There were times nilikuwa na feel ni kama kwani decision nilimake ya kwa sober, was it wrong? 'Cause naona wasee wengine wanaendelea tu na maisha yao, wanakula happy, mi nimeboeka tu kwa keja, hata sina kitu ya kudo. The first few months, my friend, you are going to be bored. Simu zako hazitalia, watu watakutafuta because all your friends walikuwa only drinking buddies, hamkuwa mnasaidiana na chochote, hmm? Na musemaga ule mtu alidanganyanga watu ati the only way ya kupass time, the only way ya kuenjoy ni kukunywa tei. Huyo mtu alikuwa mtu mbaya sana. Nilikuja nika notice there are so many things unaweza fanya za kukufanya ufeel fiti, kama hata ukunywi pombe, kama hata utumii hiyo weed, hata kama ugamble. My friend, God is going to give you new friends. God is going to give you new, new hobbies. God atakupatia new activities zenye zita replace hizo activities za ujinga zenye ulikuwa unafanya kama umekata maji. Unataka kuniambia unataka kurudi ile past life yako? Ile past life yako yenye ulikuwa unaenda una spend do, ukiangalia M-Pesa balance yako asubuhi unasikia ni kama unaweza jinyonga. Unataka kuniambia unataka kurudi ile life yako yenye ilikuwa inakufanya una lose opportunities za biashara simply because uko na hangover, simply because hizo simu zilikuwa zinapigwa, unakata hizo simu because uko mlevi, hutaki kuongea na clients wako. Unataka kuniambia unataka kurudi ile life yako yenye ilifanya ukakosana na wife wako, ukakosana na hazi wako? We are not going back. Round hii the devil is not winning. Mi najua kitu anataka kufanyia, pia mi alijaribu kunifanyia hivyo. Hmm? The only reason mtu agana relapse, it's because God anataka kurudisha ile place, uone ile shimo ulitoka, so that usiwahi rudi tena. And now that umeenda huko na uko na kuna kitu ya maana uendeleaga huko, actually you made the right decision kutoka kwa hiyo tei, usiwahi rudi huko tena. Hiyo ilikuwa confirmation, na nataka saa hii uamue na useme from today onwards, sirudii pombe tena. Nimepata more reason why even I quit in the first place. Kuna verse fulani mwaga nimelike kwa Bible husemanga God ata replace all the years zenye zilikuwa zimekulwa na locust. Trust me, najua umeachana na hiyo pombe, but sometimes hiyo time unakaga uko sober hivi, mtu aga una feeling uli lose a lot kwa sababu ya kuingia kwa hiyo tei. But trust me, God atarudisha kila kitu yenye the devil alichukua from you. Hizo do zote zenye ulimaliza, Sina umeanza afresh. Mi nakwambia juu umechoose side ya God, God aachangi watu wake waibike. The devil atakuwa nakuleteanga thoughts, utakuwa unasikia voices zenye ziko so loud zinakuambia ni aje, rudia tu tei, hauwezi recover hizo miaka zenye ulipoteza. Umekata maji for more than 15 years. Ah, wasa wamekuacha, hautawahi catch up. My friend, the peace that you're having right now, the clarity. Ha, hakuna kitu fiti kama kuwa na mental clarity. Juu ukishaacha tei, mtu anza kuona life vi perfect. Mtu anza kukuwa na discerning power. Unaanza kujua wase wenye wako kwa side yako. You start removing people from your life wenye walikuwa na kutake for granted. Tei wagemekea mtu the evil veil, satanic demonic veil. Unaonanga kaa kila kitu iko sawa. You can be walking with witches, people who are planning bad things against you, na huwezi ona. Unataka kuna mbona unataka kurudia kwa ile life yenye ulikuwa blind? It is okay. Haijalishi hata kama ulikunywa for 20 years, God atareplace hizo years. Usiwahi jaribu kurudia hiyo pombe tena. God ashakuonesha there is nothing you are missing. Relapse has got nothing on you. Kuteleza sio kuanguka. Shida ni ile uteleze uanguke chini alafu ubaki hapo ukilia. Continue with the journey. Yes, hata mimi nilikuwa hapo. Mimi nilikuwa alcoholic. I took alcohol for more than 18 years. Ilifika time nikasema nataka kuachana na tei. I kept on quitting nikirelapse, quitting nikirelapse. But every time nilikuwa naanguka, I used to pick myself up very fast. Na naambia God, you know what? Hii vita haijaishia hapa hivi. Na mimi nilikuwa najua nimeweja a battle against the devil. Nilikuwa nacheka naambia the devil, ha, unafikiri sasa utanimaliza na hii relapse? Naamka tena. I used to tell people that nimequit alcohol for so many times hadi wakanizoea, hadi wakadharau hiyo decision yangu. Na hakunanga kitu fiti kama watu kuona ume backfire. The moment watu wanaona ni kama wewe ni mtu una mwelekeo ujielewi, that is when wanaachanga hata kukuchorea vitu mbaya. Hata kama kuna mchawi anakufuataga na kurogaroga, anaonanga ah, huyu urogi yetu ilishamuingia. I think hata walichoka na mimi wakaacha kuniroga. And that's why ilifika time nika succeed. Cause walisema ah, huyu jamaa amerelapse mara mingi. Huyu ah, tulishamroga na pombe. You might be watching this video na saa hii najua una struggle kuachana na hiyo addiction ya pombe, ya weed, masturbation, gambling. My friend, nataka useme today is the day that I accept Jesus in my life, because hii vita ni spiritual. Hauwezi shinda peke yako. For we wrestle not against flesh and blood, but evil and principalities, rulers of darkness in high places. Life inakuwaga spiritual, inakuwaga 90% spirit, alafu 10% ndio hii physical hapa hivi. Na ukiona umeshindwa vita hapa kwa hii dunia, kwa flesh yako, jua ulishashindwa vita kwa spiritual realm. So you must cover yourself with the blood of Jesus. Lazima ukuwe na the armor of God. Na hiyo armor of God utaipata only if you accept Jesus as your personal savior, akupigania hiyo vita. From today, accept Jesus na uambie God aremove your thirst from your life, abreak hizo covenants, abreak hizo generational curses. Hiyo cycle ya kukunywa pombe, hiyo laana itoke kwa maisha yako. From you and your lineage itoke in the mighty name of Jesus. And trust me, God ata come through for you. And also pray without ceasing. Wacha kusema ati mwaga ninaomba God anisikizi. Pray without ceasing and do not abide in sin. Ukisema umetoka kwa hiyo sin, wacha kuelekea kwa hiyo bar, wacha kuhang out na hao mafriends wako wenye wanakata hiyo maji. Usifurahi kukuwa comfortable kwa hiyo sin. Resist the devil and he shall flee. Shetani ukimwonyeshaga umemtoka na umdai na unamresist every day, waga anaona aibu yeye mwenyewe, anakunja mkia na anajitoa. Chukua hiyo glass yenye iko hapo mbele yako, yenye iko na hiyo whisky, enda uimwage pale kwa sink. Chukua hiyo chupa ya mzinga, sitaki kujua ni ya pesa ngapi. Enda pale kwa sink na uimwage. Kama uko kwa club na watch hii video, enda pale kwa counter, lipa hiyo bill yako na usiwahi angalia nyuma tena. We are starting this special journey with you today. Alcoholism has got nothing on you. Christ ameshashinda. And lastly, if you have someone close to you, your son, your daughter, your brother, your sister, and suffer from addiction of any form, maybe kwa weed, masturbation, pornography, gambling, alcohol, Chavez, ndovu, hizo vitu zote za shetani, my friend, na ungependa mtu amwongeleshe, ana keep on quitting akirelapse, I am here. My number ndio hii hapa ina run kwa screen. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red.